Mtazamaji na msikilizaji, ni Libe Tz Learning Desk, subscribe. Hii ni safari ya moja kwa moja ambayo unapita mji wa Nasser hapa Misri. Ni njia pia ya kuelekea bahari ya Sham. Una enjoy kabisa, mazingira yanavutia na wamejenga kweli kweli. Wahenga wanasema tembea uone, au kutembea pia ni shule. Unapotembea basi tembea ujifunze mengi. Huku ndiko pia maelekeo ya mlima Sinai, ambapo tunasoma kwenye maandiko matakatifu na tunaambiwa na kuamini. Basi huku ndiko Musa alipopokea amri 10 za Mungu huko mlima Sinai. Ahlan wa sahlan bikum, marhaban bikum, karibuni sana. Subscribe, share, comment. Basi mji unapendeza. Na bahari ya Sham katika historia, basi tunasoma katika maandiko matakatifu na masimulizi matakatifu ya hapa na pale. Basi huko ndiko ambako Nabii Musa alipiga kiboko, maji yakagawanyika, basi wana wa Israeli wakapita huko, basi wakapita na wale wa Misri wakamezwa na maji, na Farao na wapanda farasi wakamezwa wote, jeshi lote likamezwa. Basi usikose kusubscribe. Ni Libe Tz moja kwa moja mubashara hapa Cairo, Misri. Mji huu wanaoita hapa Madinatun Nasr, Madinatun yani jiji la Nasr. Ahlan wa sahlan, hadhihi makan jamilatun makan wa nadhifun. Ahlan wa sahlan, uhibu hadhihi makani rianan, hadhihi makan jamilatun wa nadhifun, fiha nesi karimun, ya kwamba basi wenyeji wanajitahidi katika ukarimu hapa na pale. Subscribe, share, comment. Na basi kwa historia huku ndiko pia ambako basi tunasoma na kuelezewa katika maandiko matakatifu tunasoma ndiko Musa, Nabii Musa pia alipokea amri 10 za huko mlimani Sinai. Kwa Kiarabu, Waarabu au kwa lugha ya Kiarabu mlima Sinai unaitwa Jabalun Musa, Jabalun Musa au Musa Jabalun, yani jabali wao kwa Kiarabu mlima unaitwa Jabal, Jabal, yani Jabali, Jabal, Jabalun. Na wakati kibongobongo Tanzania jabali ni kama mwamba fulani. Basi ndio maana wanasema hapa wenyeji wa Misri kwamba sio mlima mmoja tu mlima Sinai, yani ni vilima vingi vingi katika mlima mmoja. Kwa hiyo hapo ndo hivyo. Kwa hiyo subscribe, share, comment. Usiache kusubscribe. Ni Libe Tz moja kwa moja mubashara kabisa live toka hapa Cairo, Misri. Na ndugu mtazamaji na msikilizaji wa Libe Tz, usiache kusubscribe, kwani katika video hizi tulitembelea au kuna video nyingi za maeneo maarufu hapa Misri. Kwa hiyo channel hii ina vitu vingi. Utaweza kuona makaburi ya mafarao pia katika channel hii, zile zinaitwa pyramids, misonge kwa Kiswahili, pyramids ambayo ni makaburi ya mafarao.
Ambayo yamekuwepo miaka na miaka, tangu na tangu. Kwa hiyo hawa waheshimiwa wa Misri wanajua kutunza historia kweli kweli, wanajua kuiweka historia, wamehifadhi, na ni kati ya vitu vinavyoingizia uchumi sana. Ya basi, subscribe, share, comment, usiache kucomment. Jiji la Cairo kwa kweli ni jiji ambalo lina magari mengi, lina watu wengi na makelele mengi. Ukija mji huu ni mji ambao una honi nyingi sana, yani honi nyingi. Kwa wale ambao wameshatembelea mji wa Bangladesh, uko Bangladesh, tuseme kule Bangladesh, wana experience hivyo hivyo the same kwamba kuna makelele mengi mno, hasa ya honi. Honi ziko nyingi, karibu kila mmoja nafikiri yeye ndiye mwenye haraka zaidi ya mwingine. Basi kwa mambo ya miundombinu mingine ndio unayaona sasa hapa, wamejitahidi sana, kwa sababu wasingeweza kufanya haya, sijui hata wangekuwa wanapitaje, kwa sababu magari yako mengi, mpaka parking yenyewe, parking iko kwenye, wanapaki mpaka mabarabarani, mpaka karibu na roundabout. Ya basi mji unauona kama ulivyo hapa. Huwezi kuona sana magari kwamba ni mengi, lakini unapopita maeneo makubwa makubwa kama Tahrir Square, unapopita kama Shams pale, unapopita Zamalek, unapokuwa nani maeneo ya downtown Mohamed Ali Street pale, ni maeneo ambayo utaweza kushuhudia magari mengi. Au unapokuwa umepita sehemu maarufu kama kwa Kiarabu wanaita Masir Kidida au New Egypt Heliopolis, hapo pote utakutana na jam kubwa, magari ni mengi. Basi nimejaribu kukupitisha. Basi hii ndio njia ya kuelekea bahari ya Sham na mlima Sinai. Yara manake huko ukiendelea sana huko utakuta utaenda Port Said, utaenda mipakani mwa nchi za Israeli kwa upande mmoja na upande mwingine hasa ukiwa hivi unaangalia upande mwingine wa kulia kwako, sijui uko upande gani, basi unakuwa ni upande wa mipaka ya Libya na Saudi Arabia. Yeah, basi enjoy, subscribe, share, comment. Ni Libe TZ Learning Desk, moja kwa moja toka hapa Cairo. Ahlan wa sahlan jamian. Uhibu lughata arabiyata, lughata arabiyata jamilatun walakin saabatun, mashallah, ila liqai. Ahlan wa sahlan, shukran jazilan, shukran wa anta, shukran wa anti, shukran jidan. Nasri maa salamati ila liqai. Mashallah, mashallah, jamil, jamilatun buyutun. Masr Jadid.
Kahirati jadidun bimana Masr jadid fi amia fi lugha fi sharia Masr jadid, walakin fi fusha bimana Kahirat jadidun. Ahlan wa sahlan Sadiq, ahlan bikum sadiqun, shukran jazilan. Mashallah. Ana Simon min Tanzania. Alyawma ana bikhair alhamdulillah. Nasafiru ila Nasr madinatun. Kul shay tamam, kul shay bikhair, alhamdulillah, alhamdulillah, mashallah, mashallah, mashallah. Nasr City fi lugha arabia Masri Nasr